Kusuluhishwa. Hebu sasa tuelekee kule kaunti ya Mombasa ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki kuhusiana na jaa la taka la Kibarani. Mtalaki, hebu tuarifu, manake kulikuwa na agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwamba eneo hili lisiweze kupewa mwekezaji wa kibinafsi. Imekuwaje?
Naam, asante sana kaka Nick. Ni kwamba kwa sasa nipo katika jaa la taka la Kibarani na jinsi unavyoona kwamba bado shughuli za eneo hili ya kuweza kusafisha eneo hili na kuona kwamba ile eneo ambalo linatarajiwa kuweza kubadilishwa na kuwa mahala ambapo Wakenya na wakazi wa kaunti hii ya Mombasa wanaweza kuweza kujionea na kuona ni kipi ambacho kitakuwa kitaendelea hapa. Basi ndio hiyo shughuli yenyewe inazidi kuendelea, lakini nafikiri pia tumeweza kufika wakati ambao ni mwafaka kutokana na kwamba naona baadhi ya wale maafisa wa kaunti ambao wameweza kushughulikia masuala ya ardhi hapa kuhusiana na kile ambacho kinajiri, na namuona pia mwenyekiti wa tume ya ardhi Bwana Mohamed Swazuri amekwisha fika na asili. Wapo mpiga picha wetu ambaye ni Boniface Kioko anaweza kukuonyesha baadhi ya picha hizi. Ndio huyo basi, ndio mwenyekiti wa tume ya ardhi ana kuweza kuona ni kipi ambacho kinajiri au kitakuwa kiendelea hapa na kuweza kupata taarifa yake, hususan atakuwa anatueleza ni kipi ambacho labda atakuwa akisema kuhusiana na utata huu umekuwapo wa umiliki wa ardhi, na ikizingatiwa kwamba eneo hili basi lilikuwa kisiwa, lakini kuna baadhi ya wawekezaji ambao wanaweza kufunika baadhi ya eneo la ufuo wa Bahari Hindi na kuzua utata.
Problem, especially the two that was there. Now they are going through that.
Ndio huyo waziri na samahani, sio waziri, ni mwenyekiti wa tume ya ardhi pamoja na waziri wa ardhi katika kaunti hii ya Mombasa Bwana Edwin Nyale, wakienda tu na kuweza kutathmini jinsi hali ilivyo. Lakini kwa kukuelezea tu ni kwamba kando na utata wa ardhi na umiliki ambao umekuwepo kuanzia miaka ya mwaka 2003, ni kwamba kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutupilia mbali wale ambao waliweza kuwa wanamiliki hatimiliki au kudai kumiliki hatimiliki, pamoja na kwamba kile ambacho kimeweza kuzuka ni kwamba baadhi ya wavuvi ambao wanatumia eneo hili kuweza kupata mtaji wao sasa wanadai fidia kutokana na kile ambacho kimekuwa kijiri hapa. Manake baadhi ya maji ambayo yalikuwa kwenye ufuo wa Bahari Hindi ambapo walikuwa wanapata mtaji wao, kwa sasa basi hawawezi kufanya biashara ya uvuvi na kuweza kujipatia mtaji wa kila siku. Ni eneo ambalo katika pwani hii ya Kenya basi ndio linafanya kaunti ya Mombasa kuwa kama kisiwa. Ina maana kwamba shughuli kama hizi za ujenzi zitakapoendelea basi kaunti ya Mombasa huenda ikapoteza ile tajriba yake ya kwamba ni baadhi ya visiwa ambazo vinatambulika dunia nzima. Na hivyo basi tume ya ardhi kupitia mwenyekiti wamekwisha wasili, na niweze basi kuturuhusu kwamba tuweze kuelekea upande wa pili, alafu dakika chache tu basi tutaweza kupata taarifa yake Mohamed Swazuri, mwenyekiti wa tume ya ardhi. Kaka Nick.
Na Francis Mtalaki, kabla uondoke, hebu tueleze kazi yake siku ya leo ni nini haswa kutembelea eneo hili? Ni kwamba tunasubiri kutoka kwake haswa?
Kile ambacho tunasubiri kutoka kwa Mohamed Swazuri ni kwamba leo ndo mara yake ya kwanza kabisa kufika hapa. Kwa hivyo cha mno ni kuweza kujua msimamo wa tume ya ardhi utakuwa ni upi kuhusiana na utata. Manake upande wangu wa kushoto pale ndio kampuni ya Multiple Hauliers iko pale. Wanasema waliweza kununua baadhi ya vipande vya, waweza kupata vipande vya ardhi vilivyoko pale kwa njia halali. Ipo kesi kotini. Je, mbivu na mbichi, msema ukweli yuko hapa, tutaweza kujua ni kipi ambacho ataweza kusema na msimamo atakaotoka nao hapa, basi ndio Wakenya watazidi kujua kimasuala ya ardhi ni vipi, basi tutaweza kujua mmiliki halisi, wale ambao basi wanasema wanamiliki vipande vya ardhi hivi ambavyo vilikuwa katika ufuo wa Bahari Hindi waliweza kuvipata kwa njia iliyo halali au la. Mwenye jibu ni Mohamed Swazuri. Kaka Nick.
Na